Mwenyekiti wa kamati ya sensa hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, Mheshimiwa Mbaraka Alhaji Batenga anasema kuamkia tarehe iliyopangwa ya sensa Agosti 23 mwaka huu, atakayehesabiwa ni yule aliyelala siku ile kwenye kaya husika, na utaratibu umeandaliwa vizuri na uko wazi kwa kila mwananchi. Mheshimiwa Batenga amesema hayo mbele ya katibu wa UWT Taifa aliyehitimisha ziara yake hapa Kiteto mkoani Manyara, akisema elimu hiyo iko wazi kwa wananchi.
Unataka kwenda wapi? Maanake kimsingi tulishakubaliana, sensa imeshaanza, huyu anahesabiwa hapa. Sasa kuna kwenda wapi tena? Dodoso la kwanza limeshaanza. Ukishapigwa dodoso la kwanza unabidi umalizie na la pili. Ukimaliza la pili manake na la tatu. Mwisho wa siku hapa. Kwa sababu sensa utahesabiwa mahala ulipolala siku ya kuamkia sensa. Na leo yuko Kiteto, si ndio? Sisi kesho asubuhi tumruhusu, kwa sababu anakwenda kushinda Dodoma. Huhesabiwi ulikoshinda, unahesabiwa uliko. CCM hoje! Ndugu mgeni rasmi, naomba nikuhakikishie kama alivyosema katibu wa chama wilaya, uhusiano wa serikali na chama katika wilaya uko vizuri sana, uko vizuri sana kwa sababu kubwa moja. Ukija katika serikali, rais wetu ni Samia Suluhu Hassan. Ukielekea kwenye chama, mwenyekiti wetu anaitwa Samia Suluhu Hassan.
Mtuazime huo muda kidogo, tuhesabiwe sensa, kisha baadaye tutaenda, si ndio jamani? Hey, wale wanaoenda sijui kuuza nyanya, hebu tujipe nafasi tuhesabiwe. Hata mimi kama alivyoelekeza Mheshimiwa Kamisa, amesema wewe Nyimbi unahesabiwa hapa, mimi kwa nini nipinge? Na hapa tayari maandalizi yamefanyika na fedha Mheshimiwa Samia alishaleta. Tumeambiwa mtu atakapolala, atakapoamka tu anahesabiwa. Kwa hiyo na mimi leo nikilala hapa, kesho nahesabiwa. CCM oye! Sensa hii huwa tunahesabiwa kila baada ya miaka 10. Mara mwisho ilikuwa ni 2012 na sasa ni mwaka wa 2022. Ikikupita hii sensa ni miaka 10 ijayo. Sasa miaka 10 ni mingi. Kama utakuwa hujahesabiwa, Mheshimiwa Samia hataweza kujua idadi kamili ya wanakiteto ni wangapi. Kwa hiyo niwaombe wenzangu, wananchi wenzangu wa Kiteto, kesho ni kuhesabiwa tu, kesho ni kusensabika tu, kesho ni sensa. CCM oye!
Wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kwamba fedha anazoleta hakika zinaleta mafanikio makubwa wananchi, zinapunguza safari za kwenda kutafuta huduma za afya, inapunguza safari ya kuhangaika wakina mama hawa kutafuta maji. Yapo maeneo ambayo maji bado, lakini serikali inaendelea na mkakati wa kuona kila eneo maji yanawafikia, na umuhimu huu wa maji kuwafikia itawasaidia hata kwenye sensa, watahesabiwa kwamba wamelala nyumbani. Zamani walikuwa wanalala visimani kusubiri maji, uongo kweli? Foleni kibao, na wakikosana kidogo wakina mama wanapigana, umenipita foleni yangu, niliweka jiwe, imekuwaje wewe umechota ndoo 4 badala ya ndoo 2? Maana walikuwa wanawekeana hadi masharti ya kuchota maji. Lakini chini ya uongozi wa chama chetu cha Mapinduzi unaoongozwa na mwenyekiti wetu wa CCM, kero hiyo ya kumtua ndoo mwanamke, kumpunguzia adha ya kutafuta maji kwa umbali mrefu, kuwasaidia na wale wanyamakazi wapunguze mwendo, maana ukikutana na punda wamebeba madumu na walishawajulia jinsi ya kuwatengeneza, wamewawekea na sponji ili wasichunike mgongo. Itatusaidia sana Kupitia fedha zinazoletwa, lakini pia viongozi wetu wa RUWASA waliopewa kazi hiyo wanaifanya kazi vizuri.
Na hii ni Mudisha TV. Sisitizo hapa, kila mtu ahakikisha kuwa anahesabiwa tarehe tajwa, na mimi ni mojawapo kuhesabiwa kwa maslahi ya taifa langu.